Haleluya. Huwa na swali moja najiuliza, watu wa leo au binadamu wa leo ambao wanaukataa wokovu, wanakataa kuishi maisha matakatifu yenye kumtafuta Mungu na kumcha Mungu. Swali langu ni kwamba na huzuni yangu ni kwamba, je, siku hiyo atakapokuja Yesu Kristo, hao watu watakuwa katika kilio cha namna gani? Na wale ambao wanahubiriwa neno la Mungu leo wanalikataa, watalitafuta kwa machozi, watatafuta mlango wa rehema waukose, wakute ni kujiokoa kwa damu zao. Biblia inasema katika kile kitabu cha Luka 17 kuanzia mstari ule wa 27 28, anasema wakati wa ujio wa Yesu Kristo kutakuwa ni kama dunia inavyoendelea kwa sasa. Hakutakuwa na utofauti mkubwa sana, kwa sababu mambo mengi tumeshatabiriwa na mengine tumeyaona. Kwa hivyo tuko katika kile kipindi cha mwisho zaidi, au tuko katika zile nyakati za hatari. Na Biblia inasema ya kwamba watu watakuwa wakioa na kuolewa, watu wakifunga harusi, watu wakisherehekea, watu wakifanya kazi zao kama kawaida. Biblia inasema kama kipindi kile cha Nuhu, watu walivyokuwa wakioa na kuolewa, wakijiendeleza na maisha yao. Hata siku Nuhu alipoingia katika safina, watu hao hawakuwa na habari. Hata gharika ilipokuja juu ya uso wa nchi, watu wakaangamia, ndipo wakaanza kukumbuka Nuhu alituambia, lakini walikumbuka wakiwa tayari wanaangamia, hawakuwa na msaada wowote. Walikumbuka wakati wanapotea katika maji na safina inaelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akasema tena mstari wa 28 pale, kama zilivyokuwa siku za Lutu, watu walikunywa, watu walioa, waliolewa, hivyo hivyo. Wakati malaika aliingia na kuambia kwamba mji huu utateketezwa, wale walioamini wakatoka, walitoka wakiwa salama. Lakini wale ambao hawakumwamini Mungu wala hawakuamini malaika wa Bwana waliteketea wote katika moto. Na Biblia inatuambia kwamba wakwe za Lutu wakati aliwaambia twende, hii mji itachomwa kwa moto, wakasema, wakaona, Biblia inasema akawa kama anacheza machoni pao, manake waliona starehe za kule Sodoma ni nzuri, kwamba kitu kama hicho hakiwezi kutokea. Na katika maisha sasa hivi tumekaa tukajiaminisha wanadamu kwamba tuna maisha marefu, kwamba hatuwezi kuangamia wala hakuna chochote kinaweza kutokea. Biblia inasema ya kwamba maji, mbingu za zamani ziligarikishwa kwa maji, lakini sasa hivi mbingu na nchi za sasa hivi zimewekwa akiba kwa moto ule wa milele. Kwa hivyo ni wewe kuangalia na kuchagua njia yako mapema kabla ya kujuta. Biblia inasema ya kwamba kutatokea njaa, si njaa ya chakula, bali itakuwa ni kiu ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo watu wanahubiriwa habari za wokovu wanakataa. Leo watu wanahubiriwa habari za Mungu wanakataa. Wamekuwa ni watu wa kupenda nasa na kupenda dunia kuliko kumpenda Mungu. Lakini saa itafika ambayo utatafuta Mungu, unatafuta watumishi wa Mungu wakose, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba katika kitabu cha Ufunuo, wakati huo kila kitu kitajificha mbele za Bwana na kila kitu kitaogopa, sio milima. Vitu vyote vilivyokuwa vimewekwa duniani tukaona ni strong, lakini vyote hivyo vitakuwa vimeangamia. Bwana Yesu asifiwe. Hakutakuwa na serikali ya kukuokoa. Nataka nikuambie, majanga ambayo Mungu ataachilia au mapigo ambayo ataachilia juu ya wanadamu, hakuna serikali itakayokuokoa, hakuna vyombo vya kujilinda na moto, hakuna vyombo vya kujikinga na jua, hakuna vyombo ambavyo vinaweza vikakuhifadhi mbele ya ghadhabu au hasira ya Mungu. Kwa hivyo ni wewe utafute kutengeneza njia yako mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili wakati ajapo mwana wa Mungu akukute umejiweka tayari kama bibi harusi aliyepambwa kwa ajili ya harusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana liinuliwe sana. Bwana apewe sifa. Je, umempokea Yesu kwenye maisha yako ili atawale maisha yako? Biblia inasema akatoa mfano wa wale wanawali 10 ambao waliziweka taa zao mafuta, watano na watano hawakuweka kwa sababu walisema Bwana wetu amekawia kuja. Kwa hivyo hawakuweka taa zao mafuta. Lakini Biblia inasema panapo usiku wa manane bwana harusi akaingia na akakuta bibi harusi wale taa zao hazikuwa na mafuta. Sasa mafuta ni neno la Mungu na Roho Mtakatifu ndani yako, ambayo inaweza kuchochea maisha yako ya kuwa karibu zaidi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Je, umejiwekaje karibu na Mungu katika nyakati hizi za hatari? Biblia inasema na tuenende kwa kukomboa wakati, kwa sababu nyakati tulizo nazo ni nyakati za hatari. Hatuko katika nyakati zile ambazo za kupoteza muda.
We kama umeokoka usikubali kurudi nyuma, songa mbele. Mungu akubariki na Mungu akutunze, Mungu akuhifadhi na akupe neema ya wokovu, uilinde na kuikumbatia kama kitu cha thamani sana juu ya maisha yako. Amen.